Hii hapa tuko na Maujanja time, alafu leo tukaona sio kesi, lazima tutoke kitofauti kidogo.
Yeah, for real.
As you know, soko la Bongo Movie kila siku linapiga hatua, na tukizungumza masuala ya kupiga hatua, kila mtu anajitahidi kupromote movie yake ambayo anaitoa.
True that.
Zingine ni coming soon, zingine zimeshatoka. Wako watu wengi waliotoa movie kwa wiki hizi au siku hizi kadhaa zilizopita. Mtu kama Elizabeth Michael ni noma, si kitu ya mwanadada Kajala.
Mm.
Lakini leo tuko na Richard, mshindi wa Big Brother Africa, ambaye alituwakilisha vizuri sana kwenye mashindano.
For real. Na Tanzania waga tunafanya vizuri sana kwenye Big Brother. Sijajua siri ya hiyo kitu ni nini, lakini mashindano mengine ukisikia Big Brother shangwe. At least siku hizi kwenye music pia tunafanya vizuri kwa kuleta tuzo Tanzania.
Relay. Yes.
And usisahau pia kuendelea kushare na sisi kwenye Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Unaandika thebaseitv, unakuwa ni moja kati ya mwanetu wa dhahabu. Welcome to the show.
The Base.
Thank you. Asante.
Mko vizuri eh?
Safi, tuko vizuri.
Richard Emmanuel, producer, director.
Kabisa.
Yani marafiki ambao wanafanya vitu ambavyo vinaendana, vina match.
Yeah, sure.
Ndio.
Mchumba sio ATM.
Mchumba sio ATM.
Sio ATM.
Yeah.
Naomba nao mwambie pia girlfriend wako, ise mchumba mimi sio ATM.
No, coming soon.
Au DJ7 pia mwambie girlfriend, mimi sio ATM.
Kwa sababu wachumba wote siku hizi wana
Ndio atuambie idea ilikuwa ni nini, Richard.
what's the idea lakini?
Ilitokea wapi? Tulipataje hiyo idea?
Yeah.
Okay, mimi na Papa Episcopal.
Yes.
Okay.
Mzee wa mapesa yake safi. Sasa
Huh?
tulikutana tuko Canada siku moja, tukawa nilimtembelea kwake.
Okay.
Okay.
Mansion nzuri, sehemu nzuri. Akanitolea tolea vinywaji hapo, tukaanza kunywa, tukaanza ku brainstorm ideas nyingi. So hizo mambo papa. Afu kwa papa wake mpaka anaingiza kwenye movie. Maana movie zake ziko expensive.
All right. Sure.
Kaambia no, tuanze polepole kwa sababu soko la bongo nalo bado halijafika huko.
Yes.
Okay.
Yeah, tutafute kwanza idea ambayo kidogo hata kama tukipata loss sio kubwa au at least tuweze kurudisha pesa.
Okay.
Yes.
Ndio tukaanza ku brainstorm, yani kubadilisha mawazo, ideas zinapita hapa na pale. Jamaa ikabidi atoe moja kutoka rohoni mwake ndani kabisa.
Yes.
Ili yani kitu ambacho kinamuuma sana kwa sababu unajua tena mapapa siku zote wanachunwa vibaya mno, yani wanachunwa mpaka yani
Sasa ndio maana wameita mapapa. Huwezi kuwa papa una hela.
Yeah, huwezi kuwa papa kweli.
unaona.
Okay.
Nikamwambia sasa nipe story. Akaanza kunieleza story kila kitu. Nikamwambia sasa, kwanza alianza na swali, Richard, na swali moja. Kama wanawake wanapenda pesa, si waende waoane na benki?
Take it from Richard.
Ndio ikaanza hapo sasa. Akanipa story yake binafsi, maana kuna wakati alichunwa, alichunwa, alichunwa mpaka ni ya, jamaa.
All right.
Akachunika.
Ile story hatukutumia kwenye movie, lakini ndio idea ilitokea hapo.
Okay, sawa sawa.
Yeah, ndio tukasema mchumba sio ATM.
Nice one. Wakati na unaishi Canada, right? Ni Watanzania ambao wanaishi Canada.
Ndio.
Sababu nini ambayo ilikutoa Tanzania? Na of course ulikuwa umeshaanza kufanya vizuri, kuna baadhi ya movies ambazo zilitoka kutoka Nigeria, yani Tanzania to Lagos, right?
Yes.
Na ilikuwa inafanya vizuri sana. Mwitikio ulikuwaje? Kitu gani ambacho mimi kwa jinsi ambavyo wamezungumza, simaanishi ile movie ya Kanumba, na maanisha kwamba kutoka Tanzania kwenda Lagos, yes,
Tanzania. Yes. Shakuelewa ile hatua.
Yeah.
Okay, yeah.
ile tour ambayo ulikuwa unaifanya.
Yeah, kwa sababu tusimix, mimi sikucheza Dar to Lagos, ni ya Kanumba ile.
Yeah.
Yeah, nisichukue sifa za Kanumba.
Ilikuwaje?
Unajua wasanii bwana tuna maisha mengi.
Okay.
Yeah.
Yaani afu kazi zetu sometimes zinakuwa ngumu sana kukutana na maisha ya kifamilia. Sasa ilifika wakati mimi nilikuwa na mtoto wangu wa kwanza yule anaitwa Joshua.
Yeah.
Alikuwa amefika hatua ya kwenda shule.
Okay.
Na mimi kama mzazi wake nilikuwa nataka nimpe vitu bora, yani vitu ambavyo mimi sikuweza kuvipata kutokana na malezi ya Tanzania. Na mamake ni mkazi, yani ni raia wa Canada.
Yeah, okay.
Okay.
Na watu wengi siku nyingi ana bongo, yani tukipata nafasi ya kwenda mbele tunaichukua faster.
Sure.
Sasa nikasema why not niwape watoto wangu maisha bora, kwa sababu hii ni ticket tayari, ni automatic kwao, wasije kanilaumu baadaye.
Okay.
Ndio maana nikafungisha vifurushi vyangu na mama watoto tukaenda zetu Canada ili kuwajengea mazingira vijana wangu.
Okay.
Sasa hivi nao wawili.
Oh, Baba JJ.
Yeah. Baba JJ, yeah, Joshua and Jude. Kwa hiyo wakasema kwa shule, mazingira mazuri, nini nimesettle. I'm comfortable, yani na furaha. Yani nimejengea mazingira ambayo hata kama nikiondoka hapa, kitu chochote kikitokea huku Tanzania kule wako vizuri.
Okay.
Nice one. Very, very nice.
Papa, mimi nataka turudi kwako.
Ndio.
Wewe kama producer na unafahamu kabisa kwamba soko letu la Tanzania maproducer huwa wapewa sana vipaumbele.
Ndio.
Au unaweza kukuta mtu ni director, huyo ni producer, kila kitu anavaa kofia zote yeye. Unaona hisi kwa mchango wako kwenye filamu. Alafu wewe ni Mkongo, sio Mtanzania. Unawezaje sasa kutushawishi sisi tuangalie movie zako?
Ndaweza kusema Tanzania kwangu mimi ni nchi mama, naipenda sana Tanzania. Na mimi kwa kwenda Canada nilitokea hapa. Na mapokezi ya Watanzania kwangu inakuwa iko fresh sana kuzidi hata kwetu Kongo. Movie za Kitanzania wanazifuatilia sana, na ndio maana nilipata moyo na kusema kwamba why not I can do anything in Tanzania, kwa sababu najua kipi wao wanakifanya toka Kanumba aanze mpaka kisa amefariki na wengine wako leo wanafanya kazi nzuri tu.
Okay.
Nikasema ni vema tu kuingia katika industry ya Kiswahili kwa sababu tunataka pia tena tutangaze Swahili. Ni lugha ambayo ukiwa hata Canada Waafrika wengi wanaiongea tofauti na lugha zingine.
Okay.
Unaona? Hiyo nayo imenipush tena.
Wow,
Nice one.
Yeah.
basi inakuwaga vizuri. Kiswahili kinazidi kukua.
Very, very nice. Nilikuwa nazungumza na moja kati ya producers na director of course. Unajua kibongobongo kuna mtu anaweza akafanya kazi zote mbili kwa wakati mmoja.
Ndio.
Hata tatu.
Ndio.
Umenielewa? Tuzungumzie kuhusiana na ubora, quality kwa Tanzania, kuanzia kwenye production, uandaaji wa movie hapa Tanzania. Unahisi tumepiga hatua kwa sasa hivi, Richard? Wewe ni moja kati ya watu ambao unahisi utakuwa unaangalia mfumo wa dijitali ulivyokaa vizuri, kamera nzuri huko Ulaya and all that. Kwa hapa Bongo jinsi ambavyo unaona productions za movie Tanzania zimekaa vipi?
Okay, automatically ukienda kwenye muziki, muziki umepiga hatua.
Sure.
Yeah. Of course muziki ni fupi, kwa hiyo cost zake ni tofauti.
Okay.
Yeah, kuna baadhi ya watu ambao wameshatoka wameanza kutengeneza movies zao quality nzuri. Kwa mfano Going Bongo, Homecoming. Si ni Homecoming au Homecoming, right?
Okay.
Yeah. So hizo ni chache, kwa hiyo generally bado.
Okay.
Bado kwa sababu kazi zetu zimejaa na zimevamiwa. Kazi Bongo Movie imevamiwa na watu ambao hata wana elimu, hawajui wanachokifanya, wanakamata kamera tu, wanaenda wanashuti, sound hawaelewi, mic inawekwa wapi, color correction, yani hata angalia nyuma ukuta umeungua, mwanga mwingi, wanaweza wakakupiga juu, mtu umesimama hapa unaangalia jua vile.
Okay. Sure.
Kwa hiyo bado kusema kweli, bado.
Kawaida kwa movie kama jinsi ambavyo umekaa Canada na utakuwa unaelewa jinsi ambavyo inafanyika. Kibongobongo mtu anaweza akatengeneza movie wiki moja tu imekamilika, iko sokoni.
Yes.
Right?
Yeah.
Lakini kuna baadhi ya watu ambao wananiambia kwamba watu wanatumia zaidi ya miaka 3, miaka 4, mwingine mwaka mzima
Yes.
Nifanye na zaidi.
hajakamilisha mpaka production.
Yes.
Unaliangaliaje? Nataka kupata experience jinsi ambavyo wanafanya wenzetu kule Canada.
Yes. Alafu hivyo ndio inavyotakiwa. Kama sisi movie yetu tumepiga mwaka moja na nusu.
What?
Wow.
Yep.
Yeah, one and a half years tumepiga kwenye seasons za winter, seasons za jua, za spring, za autumn.
Okay.
Na the longer you go, yani jinsi unavyoongeza muda, sorry guys. Jinsi unavyoongeza muda ndio gharama zinavyoongezeka.
Okay.
Okay.
Wengi hapa wanataka kuepuka gharama, wanataka kuonekana kesho yake, hawapo kikazi.
Mm.
Wanataka kuuza sura, yani wanataka utoe zile CD uende kitaa. Unaelewa? Kwa hiyo yuko tayari tu aitoe.
Yes.
Ukipeleka kwa muhindi pia au distributor yoyote akikupa milioni 12, 13, sijui ngapi ngapi, unakubali. So hata wewe uendelee. Mtu kama unajua kutengeneza filamu bana, kama unajua kazi yako, you take your time na utaomba haki yako na utalipwa vizuri.
Sure.
Unaelewa? Yes. Ni muhimu ku take your time. Hizi movies za haraka haraka kama unapika mandazi, chapati, you can't do that. Huwezi kufanya hivyo. Na ndio maana Bongo Movie imelala kwa sababu hata haisikiki, kwa sababu hata kama ukiwa na edit unafanya vitu fulani unakuwa virekebishi.
Sure.
Unatakiwa movie iangalie, iangalie na mpaka unavyoigiza muangalie msanii ile kudirect tu mpaka msanii apate kile kitendo wanachotaka kifanye.
Mm.
It takes time. Wale wanawasha tu maneno amesema, hawajaangalia nani hisia zake anavyoangalia mbele right au angalii right, wanachomoa tu.
Sure.
So yeah, take your time. Shoot kama una scene moja ya kushoot siku nzima, shoot.
Oh, okay, that's good.
For real.
Nataka kuuliza kitu kwamba
Yes.
Nitakusaidia.
ukiacha Richard ambao sisi tunamjua kama Watanzania, kuna Mtanzania gani mwingine amehusika kwenye hiyo movie?
Yeah.
Peke yangu, mimi ndo Mtanzania peke yangu, Mkongo na wa Rwanda na wa Burundi. Na sisemi kwamba kule kwa Canada mna Watanzania. Watanzania wananata kule.
Kwa nini?
Sijui, alafu wanaringa, alafu wanatukana Bongo Movie na wafuata, sijui shobo kwa sababu washafika kule wakaonana na mimi, wanajisikia wameshafika.
Wanaringa sana.
Kumbe alafu utakuta wenyewe bado hawajafika kule, wanaishi kwenye maisha magumu sana sana.
What?
Kuna mwingine tulimwajiri Mtanzania kaja kakimbia na pesa ya kisichana.
Haiwezekani.
Kilikuja kuendekeza mambo fulani. Mimi niko serious kwa kazi.
Yes. Mm.
Muulize wewe, kaleta mambo fulani na nini, nikamwambia
So
Stop.
stop. Ile sijui alizania ikifika pale kiki boyfriend nini, kaambia no no, we're here to do work. Kesho yake kapotea. Unaelewa?
Na pesa.
kuna ehe, endelea.
Hasa na yes. Ukienda kwenye zile jamii zingine wa Kongo, wa Rwanda, ndio kabisa movie yani wanaomba, wanaziomba. Hawaangalii movie zingine, Bongo Movie.
Kwa hiyo nataka kuniambia mchumba sio ATM umechanganya baadhi ya nchi ambazo wanaongea Kiingereza au mix Kiingereza na Kiswahili?
Kumbe tunafanya vizuri.
Tumix Kiingereza na Kiswahili, lakini utaona pale kwamba Kiswahili sio Kiswahili cha Bongo. Yaani mimi napenda vile kwa sababu huyu akiongea unamsikia kama Mkongo, yule mwingine akiongea unajua Mrwanda, mwingine kulikuwa kuna Burundi. Kwa hiyo ni Kiswahili lakini inaleta utamu fulani hivi
Okay.
Yes, naelewa.
kwamba imemix.
Naelewa. Share na sisi kupitia Facebook, Twitter pamoja na Instagram, thebaseitv.
Nice one. Very, very nice.
Na kama una swali lolote basi achia comment yako pale, sisi tutakuja kuipitia time za baadaye baadaye.
Yep.
Tunamalizia kwa sababu muda pia sio rafiki. Baada ya project hii Papa, kuna project zingine zinakuja wewe pamoja na Richard kwa sababu nyinyi ni marafiki.
Yes, sir.
Nyingi sana.
Kama?
Yaani movie, yes, zinakuja nyingi sana.
Yes.
Hauwezi kuzitaja.
Na njoo ndoto yetu ni surprise.
Na kitu kingine,
Nice one. Kuna ulikuwa
Ndio kazi yetu.
na kitu kwamba hii movie labda inahusu maisha yako binafsi, kwa sababu wewe ulikuwa mshindi wa Big Brother, ulipiga mkwanja mrefu sana, kila mtu Bongo alikuwa anakujua, warembo wote Bongo walikuwa wanakujua wewe.
dola
Mimi mgumu mimi.
Inawezekana ulichunwa sana, ndio maana kutengeneza hii movie, brother.
Hii movie
dola inamhusu producer.
Inamhusu Papa
imeanzia huko.
Papa
producer.
Mimi mgumu na mke utanichunaje?
anasema
Huyu.
kwani mke hawezi kukuchula?
Sina muda. Sasa sisi zuruli zuruli sana unajua tena.
Sasa unajua, kwa sababu tunajua Bongo yani mwanamke akijua kwamba wewe una hela atakwambia bwana, mtoto wa shangazi amefukuzwa ada, kesho na birthday, mtoto wa shangazi anaomba sana kijijini, mvua mabati,
Sikia, nataka
Hamna.
mvua imetoboka sijui nini.
Siendekezi pesa.
Uendekezi pesa. Okay. Nataka tujue kuhusiana na maisha ya Watanzania ambao wanaishi Canada, right? Na si Watanzania tu peke yake.
Na Kongo pia.
Umenyelewa, kuna Wakongo, kuna watu wengine Afrika, Nigeria wamejaa, nasikia balaa kule.
Wa Afrika.
Watu wengi tuna vijana wengi wanafikiria kwenye maisha kwamba mtu akiishi nje ya nchi basi atakuwa na maisha bora, umenyelewa, zaidi ya hapa nyumbani. Kitu gani ambacho nyinyi mmejifunza kutoka huko? Ni kweli maisha ambayo wanaishi ni haya ambayo tunayasikia, ama nimesikia pia mmegusia baadhi ya vipande kwenye hiyo movie, right? Mnaitazama vipi?
Nimeongea sana, wacha Papa ajibu hiyo.
Mnaizungumziaje?
Ndaweza kujibia hiyo. Ndaweza kushauria madada zetu ambao wanaishi Afrika.
Yes.
Kila tukiwa tukishuka, watu wanatoka Ulaya wanawazania njoo tuna kila kitu.
Lakini unacho.
Lakini
Papa.
nashauri in general, right?
Okay.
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 Lakini unajikuta wengine maisha yao kule ni magumu pia. Anajifunga sana, kama ni safari ya Januari anaipanga mwaka mzima.
Okay.
So akija hapa anakudanganya, anacha na kufanyia mambo ambayo haifai.
Hata miwili.
Mimi nasikia vibaya sana kwa sababu ni dada zetu, ni Afrika yetu.
Yes. Yes.
Kwa nini tuwazalishe tuwaache?
Yeah.
Tuwafanyie mambo ambayo haifai. Hiyo tu ndio ndaweza kuomba wachukulie tu maisha simple. Maisha ni ya Mungu. Kama anayo anayo. Mimi huwa naambia watu kama katika maisha, kama hauna na hauna.
Sure.
Okay.
Kama ulizaliwa maskini utabakia kwa maskini.
Ah, ila
Okay, basi sawa.
Yes.
hiyo papa mimi nakataa. Kwa nini uzaliwe maskini? Lazima ufanye kazi, eh?
Richard, asante for your time. Lakini tuambie kitu kimoja cha mwisho. Movie yako inatoka lini? Exactly. Kwa sababu ni coming soon. Tuambie inatoka wiki ijayo, unai launch kwa sababu ngoja sisi kwa ajili ya kulaunch.
Yes.
Yes.
Kama tumechelewa sana miezi miwili mitatu.
Ijayo. Kwa hapa tunazungumzia September.
Kwa sababu process ni ndefu sana. Kwa sababu process ni ndefu sana. Tunaenda mpaka Rwanda, Congo, Burundi kwa promote. Tena tunataka tukilaunch isikike kwanza.
What?
Yeah,
Okay.
Nice one. Very, very nice.
tunasafiri mikoani kote huko. Kwa gharama zetu wenyewe au tuseme gharama za Papa.
Okay. Kwa mara ya kwanza nafikiri
Mimi naomba niseme asante sana.
kwa mara ya kwanza nafikiri pia wataenjoy watu kuangalia Mtanzania ambaye anaishi Canada kuleta kazi zake Tanzania.
Oh yeah.
Kwa hiyo ni kusupport pia, right?
Yeah.
Maana wa Tanzania bila kuamsha bwana, support support huwezi kuna nini bwana.
Na sikupotea jamani, sikupotea, sikufulia, nilikuwa najipanga kimaisha kimsingi.
Dola 100,000 bado ipo.
Nasaidia ipo.
Lakini si umemaliza mjengo wako wapi Bahari Beach kule tunaona.
Sasa miaka 8 yote sasa nilikaa tu, nilikuwa na biashara zangu.
Okay, nice one.
Richard, asante sana.
Haya.
Thank you for your time.
Nashukuru sana.
Eh bwana, tunashukuru.
Thank you guys.
Msalimie sana wifi yangu. Mwambie walete
Sawa, nitafanya hivyo.
Mzungu wewe.
watoto. Najua ni mzungu boss.
Sawa. Na watoto watakuja kucheza Bongo Movie, subirini.
Papa, nilikuwa nasubiri unitunze.
Baba JJ. Unapenda kutuza, imba sasa hapo.
Guys, tunarudi.
Papa, umetembea na hela leo?